Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi Waislamu mwongozo katika maisha yetu tunayoishi, na mwongozo wetu mkubwa ni Qur'ani na Sunna. Wakati mmoja Mayahudi waliwahi kuzusha uongo, wakasema ya kwamba hakuna atakayeingia peponi isipokuwa aliyekuwa Yahudi na Naswara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili, leteni ushahidi wa haya mnayoyasema ikiwa nyinyi ni wasemaji kweli kwa yale mnayoyasema. Wapo watu katika ulimwengu wetu huu tulionao wamezuka na wapo katika mitandao, wamekuwa wakipita wakieneza maneno ya kwamba ramli na uchawi ni vitu ambavyo vinaruhusiwa katika Uislamu. Watu hawa ni waongo, wanapotosha watu. Watu hawa wanasumbuliwa na njaa za matumbo yao. Watu hawa wanataka kuwaingiza watu katika ushirikina kwa kuendekeza tu shilingi mbili tatu wanazozipata baada ya kuwa wanapigia watu ramli na kufanyia watu shirki. Ndugu zangu katika imani, sisi kama Waislamu tunawaambia watu hawa, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi, leteni dalili, leteni alama ambayo inaonyesha kwamba kweli vitu hivyo vinaruhusiwa katika Uislamu. Kinyume cha hivyo, tuwaepuke mbali, tujiepushe nao, tukae kando na hawa watu, kwa sababu watatutoa katika Uislamu wetu na watatupeleka katika shirki, ambayo shirki ni katika dhambi kubwa sana za Muislamu kuzifanya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na washirikina na shirki zao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.